Go. You are welcome here, Image of God Ministry, the Nation of God. Karibu tena. Ehe, ni siku nzuri kabisa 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 yenye nguvu na yenye ushindi mkuu. Aha, leo tunakwenda kuona tena kwa kifupi kabisa kuhusiana na madhara ya ngono, lakini natokaje kwenye hayo madhara, nawezaje kuiweza hiyo ngono? So kama unataka kuona unawezaje kiungu kabisa, ninavyokuambia kwamba Roho Mtakatifu amejipanga katika kuhakikisha sura na mfano wake unatengenezwa hapa hapa duniani. Ninamaanisha, haleluya. Tuliona madhara ya ngono jinsi ambavyo yanaweza kuoperate na kuleta shida kwenye maisha ya kijana au kwenye maisha ya jamii, lakini tunamtaja kijana kwa sababu ndiye muhusika mkuu katika siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamtaja kijana kwa sababu ndiye muhusika mkuu, lakini wewe na mimi tukiamua leo kusimama kusema na mimi nilikuwa ninapitapita huko, ninataka sasa kutengeneza na kuanza upya, the door is open. Haleluya, mlango umefunguliwa na ninakwambia inawezekana, si ndivyo? Inawezekana. Yaani sisi kama watu wa Image, inawezekana chochote chini ya jua. Kwa nini? Tumeaminiwa kuwa sura na mfano wake hapa hapa duniani. Kwa wewe ambaye ulikuwa hujaona, unaweza ukarudi kwenye page yetu, I mean kwenye video yetu ya nyuma ukaweza kuona kwa undani. Tuliongelea kwa habari ya madhara ya ngono, mtu ambaye anajiassociate, mtu ambaye anajiinvolve kwenye ngono ambazo sio sahihi, ana madhara mengi. Kwanza yeye na Mungu anakuwa maadui, lakini huyo mtu ambaye anajiinvolve kwenye ngono, yeye mwenyewe anatengeneza magonjwa kwenye maisha yake. Lakini huyo huyo mtu anayejiinvolve kwenye ngono ni mtu huyo huyo ambaye yeye mwenyewe anaingiza magonjwa, anaingiza mateso, laana, taabu na vitu mbalimbali viovu ambavyo vinatokana na yule mtu ambaye anahusiana naye kwenye tendo hilo la ngono. Haleluya! Siwezi kukosea kusema tendo la ndoa. Is not in the name of Jesus. Haleluya! Hiyo ni ngono, mtu wa Mungu. Huo ni uchafu kama uchafu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu ambaye anajiassociate, mtu ambaye yuko tayari kufanya huo uharibifu kwa nongwa yoyote, kwamba mimi sijiwezi. Oh, yani kwa kweli inawezekana we unaweza, mimi mwenzio hapa nimekwama kabisa, yani siwezi, yani siwezi. Oh, hiyo neema umepewa sweetheart, asikudanganye. Hiyo neema imeachiliwa kwa kila mtu. Hiyo neema imeachiliwa kwa kila mtu, yeye mwenyewe kuamua ku take that neema, ku take responsibility through that neema na kushinda na kushinda na kushinda, hatimaye kuwa sura na mfano wa Mungu hapa hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna vitu vinaweza kuharibu hatima za watu wakubwa na watu wenye nguvu sana sana sana, ni ngono, ni seksi, inaharibu. Ehe, kuna kitabu kinakuja kinaandikwa kwamba sex is the greatest destroyer ya hatima nyingi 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 hapa chini ya jua. Kama unanipenda hebu niombee niweze kukamilisha hicho kitu. Nataka nikwambie sio kitu cha kawaida. Ngono, seksi ni muharibu hatima nyingi zilizo kubwa, ni muharibu hatima nyingi zilizo kubwa, na ikiwa imejificha kwenye kikona chake cha starehe, cha matamanio, cha raha, cha kuona kwamba nami napendwa, cha kuona vyovyote ambavyo unajisikia, lakini nakwambia kwamba ni muharibu hatima kubwa kwenye maisha tulionayo sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kuongelea kidogo kuhusiana na yule ambaye anafanya seksi, jinsi ambavyo anachukua uharibifu wa yule mtu aliyelala naye pale kitandani. Utaniambia how? Na mimi nitakujibu sweetheart, life is too spiritual. Life is too spiritual. Don't take thing Lightly. Haleluya. Life is too spiritual. Kwa hiyo kama kila kitu ni roho, nitakuuliza swali, baba na mama wanaposeksi, what's happen? Mtoto anazaliwa. Anayejua ni Mungu tu, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe ambaye unafungua miguu yako na wewe ambaye unasema haiwezekani mimi kulala bila kufanya hii shughuli, unaenda kufata uharibifu wewe mwenyewe. Mtu mmoja anaitwa Suleimani alisema, acheni mapenzi yajifunue yenyewe, wala tusiyakimbilie. Haleluya. Tusiyakimbilie, wakati wake ukifika, ukiyafanya katika usafi, ukayafanya katika ubora, ukayafanya katika uzuri, na kuambia is a wonderful thing to do hapa hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukiyafanya tofauti, kuna impartation ambayo inapatikana through wewe na huyo mtu. Hiyo intercourse inayofanyika inaweza kuzaa uharibifu. Kama ulikuwa wewe sio mzinzi, unaanza kuzini. Kama ulikuwa wewe sio muongo, unaanza kuwa muongo. Na maagano ya kichawi na kipepo na nguvu za kurudishwa nyuma, stagnations, na vitu mbalimbali vya uharibifu vinazaliwa ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linaniambia yule anayezini na kahaba ni mwili mmoja naye. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mwili mmoja naye. Mtu ambaye yeye na yule mtu ni mwili mmoja, it means kwamba yale yaliyo ndani ya yule mwili mwingine yanaingia ndani ya yule mwili mwingine. Haleluya! Kuna mtu mmoja aliongea kitu nikaogopa sana. Akasema kwamba inawezekana we ni binti mzuri sana ulijitunza ukajiheshimu, au we ni kijana mzuri sana ulijitunza ukajiheshimu, ukakutana na jimama, ukakutana na jibaba, likasema I will give you all that you need, na ukasema kwa ni shingapi? Si ni siku moja tu sweetheart. Kumbe kaja kuchukua nyota yako, kumbe kaja kuchukua nyota yako, kwa sababu kumbe alishapima tangia kule, akasema by any means lazima nimvue ile nguo ya ndani. Haleluya! So it's up to you kuamua kutengeneza generation yako kuwa kitu kikubwa, or it's up to you kuamua kuifanya generation yako kuwa disgrace hapa hapa duniani. Mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. It is possible kuifanya familia yako na generation yako kuwa kitu kikubwa kinacholeta faida, kinacholeta maana, kinacholeta heritage kwa namna kubwa sana hapa hapa duniani, ukiamua kufunga miguu yako, ukiamua kujilinda, kwa sababu madhara yake nataka nikwambie sio ya kitoto. Kama utakwenda utachukua makolokolo labda matano, au umelala na wanawake watano au na wanaume watano, na kila mwanamume ana mambo yake, na kila mwanamume ana maagano yake, na kila mwanamume ana mganga wake alienda, na kila mwanamume ana makusudi yake alifanya. Mtu wa Mungu, unatokaje kwenye hiyo issue? Unatoboaje kwenye hiyo situation? Haleluya! Utajiona kila ukitamani kupiga hatua moja, hatua 10 nyuma zinakurudisha. Kila ukiamua kwenda mbele unavutwa nyuma, unajiuliza what's happened? Ni kile ulichokifanya pale kitandani ukafurahia sana. So be careful. Be careful. Amua kutembea katika mtembeo wa kiungu hapa hapa duniani, na ninakuhakikishia utamuona Mungu. Mtu mmoja alisema, je, unao ujasiri wa kurudi mbele za Mungu ukamwambia Mungu, kwa nini ninapitia hili? Kwa nini Mungu ninapitia hili, nimejitunza? Kwa nini Mungu ninapitia hili, nimefunga miguu yangu? Kwa nini Mungu ninapitia hili, nilifumba macho pale ambapo nilitakiwa nipate vilivyo vikubwa ili niweze kufanikiwa? Kwa nini Mungu napitia hili? Haleluya! Una nguvu ya kurudi kumuuliza Mungu? Kama yule mtu wa Hezekia alivyoambiwa na Isaya, una siku chache za kuondoka hapa duniani. Akumwambia mtumishi what's happened. Yeye na Mungu wake walikuwa na connection, yeye na Mungu wake walikuwa na mahusiano. Akageuka nyuma, Biblia inasema akamwambia Mungu, why? Kumbuka, kumbuka ibada zilivyozaliwa Israeli, kumbuka taa zilivyowashwa katika nyumba zako, kumbuka sadaka nilizozitoa. Hello, do you have that Power? Do you have that audacity za wewe kurudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu, kumbuka nilijishikilia Mungu, nilistahili pale kupata lile gorofa, nilijishikilia Mungu, nilizalilishwa na yule mama akiniangalia mimi ni binti, akasema sio bure, wewe unalala na mme wangu, sikupendi na kuchukia katika machukio makubwa, lakini ukasema ninafunga miguu yangu. Haleluya, mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. So matendo yako mema yanakupa wewe ujasiri wa kurudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu, I don't deserve this kind of thing inatokea kwenye maisha yangu. I need change. I need change. Na sihitaji change kutoka kwenye vitu vingine, kwenye branches. Nahitaji change kutoka kwenye source. Haleluya, ambaye ni wewe uliyeniumba. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. So hayo ni madhara ambayo anaweza akayapata kijana, anaweza akayapata binti, anaweza akayapata mama, anaweza akayapata baba, anaweza akayapata mtu yoyote ambaye ameingia kwenye intercourse ambazo hazitokani na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. So nataka nikuonyeshe kakitu kadogo na vitu kama vitatu hivi ambavyo vinasema kijana anayetaka kushinda ngono, kuiweza ngono na kuiona si kitu hapa hapa duniani, anatakiwa afanye nini? Halo? Kijana anayetaka kushinda ngono, anayetaka kuiweza ngono na kuiona si kitu, akaona kama mavi, akiangalia anasema I smell bad, siwezi kurudisha shingo yangu kuangalia tena. Kwa nini? Haitokani na Mungu aliyeniumba. Halo, huyo kijana anatakiwa awe kijana wa namna gani? Kitu cha kwanza ambacho mimi ambaye Mungu amenipaka mafuta, mafuta ya kiprofetes. Hallelujah. I'm so proud of that. Thank you so much, thank you so much Jehovah for this opportunity to save you in this world. Ninafurahia ninachokifanya, jina la Bwana libarikiwe. Ukiangalia katika vitu ambavyo nimeviweka hapa, ukisoma kwenye ile Yohana 3:16 anasema yani, haleluya, Yohana 3:3-6, sio 16. 16 ni ile anasema kwamba tukatangaze Injili. Ile 3:6 anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. So kijana ili aweze kushinda uharibifu, kijana ili aweze kushinda ngono bila matamanio ya kijingajinga, ni lazima azaliwe katika roho. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima azaliwe katika roho. Kijana akizaliwa katika roho anatoboa, anashinda, anaweza, anafanikiwa, anastawi, anathibitika. Kwa nini? Kazaliwa katika roho. Na Biblia inasema kila kilichozaliwa na roho ni roho na kila kilichozaliwa na mwili ni mwili. Tulizaliwa na mama yetu katika mwili akitumia namna ya kibinadamu, lakini leo tunazaliwa katika roho ili tuweze kushinda hapa hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Ili tuweze kushinda hapa hapa duniani tunazaliwa katika roho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu mtu ukitaka kumuona unaweza ukasema tena ukaona hapa kwenye Yohana 5:4 mpaka 6, waraka wa Yohana anasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. So ili niweze kushinda sio tu ulimwengu, vitu vya kawaida alafu vidogo vidogo kama sex vinanishinda. Unaweza ukasema ni kikubwa, mimi am so proud, nimeshinda, nimevuka, ninapaa. Yaani ninapaa kama tai katika hilo eneo. I'm so blessed. Nimeamua kusimama kwenye nafasi yangu na neema ya Mungu imenibeba kwa namna ambayo no one anaweza kunirudisha nyuma tena. Why? Biblia inaniambia kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, including that thing. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, including that body ambayo huwezi kabisa kuishikilia. Haleluya.
So, yanipasa mimi kama mtu wa Mungu kuzaliwa mara ya pili ili niweze kudhihirisha ile roho yangu ambayo Mungu amenipa kuzaliwa kwayo kwa mara nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. So, yanipasa kuzaliwa katika roho, kuzaliwa katika roho tena mara ya pili, ili niweze kushinda uharibifu, ili niweze kushinda ngono na madhara yake, ili niweze kushinda hapa duniani na kufanyika sura na mfano wake yeye aliyeniumba. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Pasipo mimi kukubali kuzaliwa mara ya pili, sitaweza kushinda ulimwengu. Ukiona kwenye ile Yohana tumesoma 5:4, utaenda kusoma mwenyewe ile ya waraka, utaona nakwambia kwamba kila kilichozaliwa na Mungu, kila utasema mimi mbona nilizaliwa siku nyingi. Sasa hayo ni mambo ambayo yamefanyika sana na yanaendelea sana hapa chini ya jua, na naomba sitaki kwenda huko sana, lakini nataka nikwambie ni lazima uzaliwe katika roho ili uweze kushinda hapa hapa duniani. Pasipo kuzaliwa katika roho utajikuta ujiwezi, ujishikilii, ujikamati, umechanganyikiwa, ujiwezi, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. So ili kujiweza, you need that power ya wewe kuzaliwa na Mungu ili uweze kushinda na kwenda mbele zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna kitu cha pili ambacho mimi nimekiweka hapa na ninakwambia ni cha msingi sana sana sana. Kijana ni lazima akubali toka ndani ya moyo wake, ni lazima akubali toka ndani ya moyo wake kuongozwa na Mungu. Halo, ni lazima akubali toka ndani ya moyo wake kuongozwa na Mungu, kwa sababu tunaona wapo wengi waliozaliwa mara ya pili, wengine ni watumishi wa Mungu, wengine ni waumini kanisani, wengine ni mapastors kabisa, lakini hilo eneo la kufungua miguu, hehe, they don't have that power. They can't even hold themselves. They don't have that power. Hawajiwezi, wamelegea, wako nyolo nyolo, wako sijui hata kama sijui ni ufananishe na mlenda, yani hilo eneo wamekwama, hawawezi kusogea mbele. Kwa nini? Kwa sababu wameshindwa kuongozwa na Roho wa Mungu kutoka ndani ya mioyo yao. Mtu ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu kutoka ndani ya moyo wake, kuna vitu vinazaliwa, mtu wa Mungu. Kuna vitu vinampa kuweza asiyowezekana. Kuna mahusiano yanazaliwa Jehova ndani yake. Haleluya. Jehova give you glory. Inazaliwa ndani yake. Kuna generation inaendelea, inakuwa generated ndani yake. Kuna ufahamu unaumbwa ndani yake. Kwa nini? Anaongozwa na Roho wa Mungu. Anaongozwa na Roho wa Mungu. Haleluya. Ukisoma ile Warumi 8:14 anakuambia kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ndio wana wa Mungu. Sasa kama we ni mwana wa Mungu lakini hauongozwi na Roho, unatembea kwa akili zako, unatembea kwa nguvu zako, unatembea kwa hatua zako, unatembea kwa njia zako. Haleluya, unatembea namna ambayo wewe inakufurahisha. Haleluya, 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 haleluya. So hivyo ndivyo tunavyotakiwa kufanya, kuongozwa na Roho wa Mungu, kuongozwa na Roho wa Mungu. Pointi yangu inasema ni lazima huyu kijana akubali kutoka ndani. Ni lazima akubali kutoka ndani. Maana ya kusema akubali kutoka ndani, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba asilazimishwe, asidanganye, asifeki, asijifiche kwenye chaka la mapungufu la udhaifu, asijifiche kwa namna yoyote kwamba mimi I say kweli natamani lakini Mungu ananijua.
Mungu alichokisema, mtu wa Mungu, ni kwamba anajua kinawezekana. Alichokisema Mungu anajua kinawezekana wewe kukishinda. Kwa hiyo unaposema kwamba mimi kwa kweli hiyo neema sina, ina maana unamuona, unamfanya Mungu kuwa ni muongo. Haleluya, unamfanya Mungu kuwa ni muongo. Mungu anajua kabisa kwamba mtoto wangu hili jambo akiamua analiweza. Haleluya, akiamua analiweza. So ndio maana nami nasema ni lazima ukubali kutoka ndani ya moyo wako kwamba mimi na Baba tu moja, ili jambo sitalifanya. Biblia inasema mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu anakaa ndani yangu. So kama mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, kweli kwenye hekalu kunafanyika huu uchafu? Kweli kwenye hekalu kunafanyika huu uharibifu? Haleluya! Hamna kitu Mungu anakichukia kama sisi kuchezea miili letu ambayo ndio hekalu lake takatifu. Ukisoma kwenye ile Rumi wanakwambia kwamba mpenzi, itoeni miili yenu iliyo hai iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, maana ndiyo ibada yenye maana. Itoeni miili yenu iliyo hai. Sawa, sio mwili uliokufa, mwili ulio hai unaopumua ndio Mungu anauita kama hekalu lake takatifu. Na si hivyo tu, anasema kwa kufanya hivyo tu ni ibada. Haleluya! Kwa kufanya hivyo tu ni ibada, tena sio ibada ya kawaida kawaida, ibada yenye maana, mtu wa Mungu, ibada yenye maana, mtu wa Mungu. Thank you Roho Mtakatifu kwa kuwa mahali hapa. Haleluya. Roho Mtakatifu amekamia kutuhudumia kwa sababu anajua katika hili eneo kuna shida, lakini hiyo shida ni ya mtu mmoja tu kufanya maamuzi. I know my status. I know my standard. Uko siendi, uko sifanyi, hicho sigusi, hicho sitembei, lakini siwezi kwa nguvu zangu, ni lazima niongozwe na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu unatoboa. Na ndio maana tunawaona watu wengi wako katika makanisa yetu ya leo, makanisa ya Agano Jipya, makanisa ya wokovu, makanisa ambayo tuna claim tunaongozwa na Roho Mtakatifu, makanisa ya kunena katika ile lugha mpya. Haleluya! Lakini hilo eneo tumekwama, hilo eneo hatuwezi, hilo eneo tumelegea, tumeoza, hilo eneo tumevunjika vunjika. I'm not included kwa kweli, in the name of Jesus. Haleluya! Ukiamua inawezekana. Ukiamua inawezekana. Na ndio maana nasema ni lazima akubali kutoka ndani kuongozwa na huyu Roho. Biblia inasema kwenye ile Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu. Ukikubali Bwana kuwa mchungaji wako, Bwana kuna jambo hili limenipata, Bwana kuna hii situation inanisumbua, Bwana huu mwili siuwezi peke yangu, Bwana nisaidie kwenye hii situation. Nataka nikwambie unaweza. Nitakupa kaushuhuda kadogo. Kuna kipindi nilikuwa napita kwenye hiyo situation ya promotion. Ya kutakwa na bosi handsome sana, ananukia vibaya, mzuri kuliko kawaida, ana pesa anamwaga mwaga kama kachanganyikiwa. Ukikasirika tu anasema go, nenda kwa keshia. Ukifika kwa keshia anakwambia mpe tu, mpe 300,000 huyo. Unauliza za nini? Anakwambia sijui. Ukirudi kwa box, bosi anakwambia nataka usmile. Sasa na mimi hela ninazitaka, nitakataa, ninachukua pesa ninaondoka. Bosi ninaikia, I want you to smile. I want you to be okay. How much do you need? Nitabadilisha maisha yako. Sasa ikatoka tena sio ule uzuri, unaangalia mahitaji yangu, unaangalia situation niliyo nayo, unaangalia matamanio niliyo nayo. Lakini kwa kuwa mimi na baba yangu tu moja na Bwana ndiye mchungaji wangu, nilikuwa narudi namwambia Bwana, nafanyaje? Natokaje kwenye hii situation?
Mungu, mimi hivi vitu navitaka. Mungu, mimi hizi mali nazitaka. Mungu, huyu kaka mbona anavutia kuliko kawaida? What can I do? Haleluya! Lakini kwa sababu mimi na Roho Mtakatifu we included, tuko katika mahali pamoja, akaniambia mwanangu, let me show you. Akaanza kunipa kukinai yale matamanio, akaanza kunipa kuona madhaifu ya yule mtu, akaanza kunipa kuona uharibifu anaofanya kwa mabinti wadogo wanaoendelea katika maisha ya sasa. Mimi nikaanza kuona kinyaa, mimi nikaanza kumchukia, mimi nikaanza kuona si kitu zile ahadi zote nilizoahidiwa. Nataka nikwambie Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Ukimuengage katika mambo yako ya ndani, atakuhudumia kwa namna ya ndani na usiweze kuamini. Haleluya. So wewe kama kijana uliyekubali kwa kumaanisha kutoka ndani ya mifupa na mishipa, utakapokubali kutumia hii kanuni, utarudi na ushuhuda. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu anayekusimulia ishu ameshinda, akashinda, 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 na bado ninashinda kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe, na ninaachilia hiyo nguvu na hiyo roho ndani yako. Shinda kila mahali katika jina la Yesu. Fanikiwa kila mahali katika jina la Yesu. Ongezeka kila mahali katika jina la Yesu. Kila kwenye pungufu ambalo ulikuwa unasema sina, Roho Mtakatifu akaijaze. In Jesus name. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna kitu changu kingine cha mwisho, lakini kutokana na muda wangu sio rafiki na ningependa kukielezea kwa undani, so nitapenda kukielezea tena wakati mwingine katika peji yetu hii hii ya vijana. So stay tuned kila Jumatano kwa ajili ya kumwona kijana aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu akiwa transformed hapa hapa duniani, akimiliki, akitiisha, akitawala na kushinda kila mahali. You are blessed. Amen.